Wengine wako kwao tu kabisa, lakini utakuta hana hata mfugo mmoja, hata kuku mmoja hana. Amka kwenye usingizi huo wa kujiona wewe ni duni, maskini wa kuhurumia. Hakuna sasa mtu wa kukuhurumia. Amka, fanya jambo fulani. Mungu yupo akubariki, aibariki afya yako kwanza, na kila utakachokifanya kilete mafanikio kwa ajili ya kwako na familia yako na hata madhabahu vile vile. Wengi tunatamani sana kumtolea Mungu, lakini tukijiangalia hatuna kitu. Lakini una afya, una nguvu, una akili, usijihurumie. Kuwa mchangamfu katika kufanya kazi. Usijizuie, usizuie mikono yako. Imeandikwa miujiza. Iguse tu chini, iguse jambo fulani, utafanikiwa. Kuna wanawake wanafua nguo kwa wengine, wanapata hela, wanapata chakula, wanapata mahitaji yao na hata akiba wanaweka. Kuna vijana wameandika dobi, unapeleka nguo tu, anafua, anapasi, anakuletea au anakwambia njoo chukua. Usikae bure, usipoteze muda kwa kunyoosha miguu. Ufalme wa Mungu utakupita. Mungu anataka tufanikiwe, lakini hata kusukuma mpaka umeamka na kufanya jambo fulani. Amka tu ndugu yangu, hatua zangu zimeenda. Leo tunakula nyama bila kununua. Sijui siku gani mimi naenda dukani, lakini nakula nyama kila siku. Kila siku. Nakwambia ukweli. Amka tu, amka tu, fanye kitu. Nenda kamuulize rafiki yako, nifanye nini ili kutokee maendeleo? Nifanye nini ili nitoke hapa nilipo? Mungu ameshakusudia kukubariki. Na maneno haya yamezungumzwa sasa na balozi hapa, ametamka kama kutukumbusha zaidi kwamba fanikiwa mpenzi, fanikiwa kabisa. Usiende kwa mwenzako kuazima au kuomba kwa huruma ya kwamba nionee huruma, mimi ni maskini. Wewe sio maskini kwa sababu mikono yako na miguu yako inafanya kazi na unayo akili inayofikiri na kutoa sababu.